Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Zuchu bwana akaweza kukiandika baada ya kushika nambari 2 kwa mara ya kwanza kuwa ni moja kati ya wasanii bora ambao wamefanya vizuri na views wamejikusanyia wengi mwezi uliopita, ambapo tunafahamu kabisa kwamba nambari 1 ni Diamond ambaye yeye kaweza kujikusanyia mwezi uliopita views milioni 27.
Mwezi wa 9. 27.
Milioni 20 na saba, lakini Zuchu yeye kaweza kujikusanyia milioni 19.5.
Na saba point tano
Kwa unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo Zuchu anapiga kazi, jinsi gani ambavyo Zuchu anajitahidi katika muziki wake.
sana. Da
Ndani ya mwezi mmoja tu milioni 19 si mchezo.
sana. Aise, unajua kumbe bana Diamond ana nguvu sana, au lebo ya WCB ina nguvu sana. Yaani kama kwa kiasi tu Zuchu asivi anakuwa na upepo mkubwa hivi, basi wale washikaji wanajua kupush muziki.
Sasa hapa naona Zuchu bwana akachukua hiyo taarifa. By the way, wacha tuwasomee kwa haraka haraka. Namba 10 ni Jux, namba 9 ni NANDY. Namba 10 ni Jux ambaye ana milioni 1.6.
1.6
Namba 9 ni NANDY ambaye ana milioni 2.3. Aslay ana milioni 2.9 ambaye kashika nambari 8. Namba 7 ni Lavalava ambaye ana milioni 4.2. Namba 6 ni ALIKIBA ambaye ana milioni 5.7. Namba 5 ni Mbosso ambaye ana milioni 7.6. Namba 4 ni HARMONIZE ambaye ana milioni 13.4. Namba 3 ni RAYVANNY Vanny Boy ana milioni 5.6. Zuchu Zuhura Kopa ana milioni 19.5 na ndo namba 2. Na namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye ana milioni 27.2.
mbili.
Sasa baada ya pale Zuchu akaja akaposti huo ujumbe na kuandika kwamba mapenzi yenu yamepitiliza na mimi nawapenda sana, nawashukuru sana. Namba 2 Tanzania kwenye YouTube. Wow. Kuna asante kwa kufanya ndoto zangu. Anasema kwamba kuna asanteni kwa kufanya ndoto zangu zikue kwa kasi, zikue kwa kiasi kwamba ambacho hata, kwa kiasi ambacho hata mimi sikutegemea. Bila ya nyinyi hakuna mimi wala hakuna mafanikio. Nawashukuruni sana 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 sana. Naombeni muendelee kunisapoti maana nina mengi nimewaandalia.
Anatutisha, amewaandalia.
Kuna mengi mlivyoviona ni vichache.
Yaani hapo ndo kitisho. Yaani hapo ndo kwanza amechota kitone cha maji kwenye bahari. Kwa alionao ni mengi kawaandalia mashabiki zake. Jamani, kwa maana yake anatutisha sasa huyu mdada, eh? Sisi wa
Nikwambie kitu, Zuchu inawezekana asiolewe.
Aweza kaolewa, sio leo. Hata sasa tolewaje mtu anapiga kazi hivi? Nani ashawahi kuwa mwanaume na mwanamke anapiga kazi hivi? Hapana bana. Sasa tunataka mwanamke ukae ndani kidogo, siku nyingine ukae free, mume wangu, nataka leo nisiende kazini. Unajua unashauriwa kwanza mambo ya kwenye, unajua siku hizi wanatugeza na hapa kipindi cha ndoa, kipindi cha mapenzi, cha mahaba.
Kipindi cha mapenzi bwana.
Unashauriwa kwenye,
Nakuwa naona comment nyingi sana bwana.
unashauriwa kwanza ukiwa na mke au mume, hata kama unafanya kazi uko busy, unaambia mke wangu leo tuwe free, fanya vitu vyako mapema, kuanzia saa ngapi tuwe free. Mnakaa ndani mnaanza kupiga stori za mahaba tu. Sasa Zuchu kama yuko busy na kazi, huo muda atatoa wapi?
Anaweza akasema haya basi kesho sitaenda kazini, lakini pale nyumbani sasa na kazini yuko busy na
Pale nyumbani ukuta anaandika, yuko busy kwenye simu anajirekodi. Na, na, na. Sasa mke wangu vipi? Yuko busy anaandika, nataka nitambue. Nini tena mamangu? Nikwambia uwe free. Sasa Zuchu kwa hicho kufikia sasa hivi sasa, ni mtu wa kazi na kuolewa, mimi namwambia
Manake hapo Zuchu yuko anapambana, yuko anapambana ili amsogelee Diamond.
Yeah.
Hivyo msikiaga ahadi yake kipindi kile amepata nini?
Nasema natamani nifikie hata robo tu ya Diamond.
Ambao umefikia wewe.
Lakini sasa yani anatamani atafanya makazi kila siku, yani usiku na mchana achie ngoma nini, lakini kwa sababu pale uko kwenye ratiba, utafuata ratiba, lakini ile ratiba ina, unaona ratiba yake japokuwa ni kwa ratiba, lakini bado inamfavor na anaonekana anachomoza kwa watu wengi, anatokeza.
Inamfeva sana Zuchu.
Kwa wasanii wa Tanzania ambao wako tunaweza wanatajwa, ndio kusema ndio hawa 10 ambao wametajwa hapo kwamba wanafanya vizuri sana. Ukitawataja kina Jux, wakina NANDY, wakina Lava, lakini bado na wengine wapo wanafanya vizuri, lakini Marioo katoka na alikuwemo sana, alikuwa anaingia, aliingia,
Marioo ametoka bwana mwaka mwezi uliopita akutoa ngoma.
sema, akutoa ile vile kimaji ule walipost kile kitanzi ile, akatoa video, si kwa ni mwaka, mwezi, ni mwezi huu mwishoni ya.
Mwezi uliopita lakini mwishoni.
Kwa unaona views hawajafikia kwenye kiwango cha labda anaweza kuwa na milioni 1.6, huyu hapa Jux ana 1.9 ameweza kumzidi akabidi aingie.
Na yeye ana milioni 1.5 sasa maanake, kwa sababu Jux ana milioni 1.6.
Point tano. Point sita, okay, nikaja point tisa. Kwa ndio hivyo, kwa huenda kapelea kidogo. Kuna wengine kule ambao wana milioni milioni kule, lakini wamepelea kufika kwenye wale ambao wameingia kwenye top 10. Kwa ni wasanii wengi ambao wanafanya vizuri pia. Zuchu naye anaonyesha kwamba yeye mwamba fulani kashachomoza na anaahidi mashabiki zake nina mengi sana ya kuwapa.
Nina mengi. Ndio maana hapa sasa katika swala zima la mapenzi hapa Jux msimtegemee.
Nani Zuchu sio Jux.
Ya, Jux yuko single.
Zuchu yupo single bado mpaka sasa hivi.
Jux naye sio mapenzi kashaweka mbali.
Sio kama tufanya kazi kwa sababu unajua sometimes mapenzi
Hizi kazi hizi jamani, twende basi hata na wake jamani. Na wanawake mjipe muda wa kunali.
sometimes na concentration.
Huyu hapa anasema kwamba sasa uwe unatupa siku moja moja bukubuku za vocha, sio mnatusihi tu, link on my bio, hizo vocha unatupa wewe.
Unajua hilo swala la maana sana hilo.
Kweli?
Of course, yani kama unaamua hiyo kwamba niangalie followers wangu ambao wako active, nitume hata vocha. Unatuma hata vocha zile wanavyofanya kina Diva miradi yao. Mwambia leo mashabiki zangu, unajua kina Diva wanafanyaga wana post namba ya vocha, atakayewahi kujaza ni ya kwake. Kwa unafanya hivyo mashabiki zako unaweka karibu.
Waga na post namba vocha.
Yeah. Una post vocha kama ya shilingi 5,000 miradi yao unamwonaga, alafu anatoa mapema. Leo tukutane baadaye kutakuwa na vocha. Ana vocha zinafunikwa hivi, anakuwa amezifunika baadaye usiku. Anakuambia tocha kikubwa wewe unatakiwa uweke notification kwamba miradi yao anasha post zile vocha. Kwa hiyo ukisha pap unakusha chapu ukiwa mtaalamu wa kuwahi sasa kutumia simu na kujaza namba, maana yake uwe unamfuatia kila saa uwe Instagram, kila saa uwe Instagram unaangalia angalia amesha post vocha. Kwa hiyo ukibahatika ukawa ni wewe unapita nayo, unaona. Kwa hiyo ile inakuwa karibu na mashabiki zako. Huwa anatoa na vocha bana, mimi siwezi kacha kwenda kuangalia. Kwa hiyo na huyu hapa jamaa kusema vile, wao pia waanze kufanya hivyo kina Diamond, maana sisi kwa tunatembea tembea kwenye page
Maanake Diamond akianza sasa kuposti si ndio itakuwa ni itakuwa ni kasha, yaani itakuwa ni kasheshe pale kwenye nali yake.
vocha laki Kwenye
Watu wanaweza wastembelee nali zingine.
hawawezi kabisa kutembea kwenye page zingine, watakuwa wanabaki tu pale kwa muda wasubiri mpaka anasinzia, yani ameshikilia simu amesinzia, mbona post jamaa huyu jamani, mbona usingizi unaweza kunipita sasa mimi jamani,
Mtu yuko pale tu anashusha anapandisha. Na unaweza akaposti huko pale unaiona, lakini kumbe kuna watu wako sharp.
vibaya sana. Unasema yaani mwanangu utakuwa na simu mbili. Nilikuwa siku moja anasema sasa mimi nashindwa, mimi nipo Insta afu tena simu hii ndio itakuwa nivojaze vocha. Sasa utakuwa na simu mbili, yani pale chapu hapo ta, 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 unaweka na tayari hapo umeshamaliza. Yani kwanza uko umeshaweka ile nyota 06 waga ni 04 sijui ya kujaza vocha. Insha siku nyingi tunatumia kama M-Pesa tu, Tigo Pesa, Maloteze ni. Kwa hiyo unakuta umeshaweka ile menu kabisa ile ya kujazia vocha ile nyota si 104 nyota, alafu na hiyo umeshaweka na reli. Yani maana yake unaweza kuja ujaze namba, piga okay. Unamaliza mchezo.
Kitu kinaanza kurudi, yani kipato kinarudi pale mara mtandao unasuasua.
Kineti. Unaweza ukalia, watu washamaliza kabisa, hongera umejaza vocha 5,000.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Malkia wa Bongo Flava, kuna watu wakiona hivi wanazidi kukereka na tutazidi kuwakera zaidi mpaka mjue kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha.
Watazidi kuwakera mpaka mkereke.
Kawaambie
Lazima wajue kutofautisha na kujumlisha na kuzidisha.
kati ya msalaba kuna X kicheche.
Echeche. Watu wanasema, watu wanasema, sema kwamba eti, unasikia wanamtaja Ali, lazima ujue kutofautisha Ali, le, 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 Ali.
Endelea sasa.
Yaani watu kaza wakasema jamani, watu mna mambo. Nilipata wakati mgumu sana kusikiza wimbo, maana kule chini kuna sikia kwamba Ali. Lazima ujue kutofautisha Ali kati ya X na Ali. Anamwambia ALIKIBA. Akasema ja, acha niache ya mambo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.